Yako msikilizaji, naamini kuwa hujambo. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 971229. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 081650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya saba ya simulizi hii. Mama, unaona huo mti? Alipotazama akastuka sana. Kilichomshtua sio ule mti, bali ni ile kauli. Maana ukizingatia mwanawe haoni, sasa ule mti ameonaje? Mwanangu, macho anaona? Hapana mama. Jibu likawashangaza kidogo. Sasa huo mti umeonaje? Nimeona kwa hisia. Bado majibu yakawa ni mafumbo kwa wazazi wa Rebeka. Safari ikaendelea na wakafanikiwa kufika nyumbani. Sasa mume wangu, tuna mipango gani kwa mtoto? Mke wangu, yaani hata cha kukwambia sina. Kichwa changu chote kimevurugwa, nakosa kabisa cha kufanya. Hapa tumwombe Mungu tu atusaidie. Sawa. Maisha yalisonga huku Rebeka akiwa kipofu. Kwa upande wa Hansi, yeye aliendelea na masomo na kila likizo alikwenda kumwona Rebeka. Upendo ulianza kuondoka taratibu. Hansi hakuwa na mapenzi tena na Rebeka. Masikini Rebeka, upendo wake umemponza, akawa mpweke sana. Maisha yakasonga, ndoto ya masomo ikawa imeisha. Mama yake Rebeka hakuacha kusononeka kila itwayo leo. Maisha yakawa hivyo kwa Rebeka. Kitu pekee alichowashangaza watu Rebeka ni kutambua kila anayekuja pale nyumbani kwao. Alitumia hisia kumtambua mtu ama kitu. Sasa mume wangu, hivi vifaa si bora tuviuze tu, maana nikivitazama vinazidi kunipa machungu. Hapana mke wangu, huenda siku binti yetu akapona. Sawa, kama ni mkono wa mtu, Mungu amlaani, lakini kama ni kudura za Mungu, alhamdulillah. Siku zikazidi kukatika. Siku moja Rebeka aliamka akiwa na homa kali sana. Hali hiyo iliogopesha wazazi wake Rebeka. Wakaamua moja kwa moja kumpeleka hospitalini. Kweli alipokelewa na baada ya kufanyiwa vipimo akagundulika ana upungufu wa damu. Ikabidi wazazi wake watoe damu. Muda mchache akaongezewa damu, lakini homa ikawa kali sana. Akazidi kukaa pale hospitali. Siku 4 zikakatika. Siku ya 5 akafanyiwa tena vipimo. Majibu yaliyopatikana yakawashangaza sana wazazi wa Rebeka. Je, unajua ni majibu gani? Na hapa ndio mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya 8. Jina langu ni Lukman Fafa. Asante kwa muda wako.